Mkwanda.
Heshima yako mtukufu Malkia wa himaya hii.
Chifu Mkwanda, toka tuongee jambo letu. Sasa yapita siku 3. Kuna changamoto gani?
Malkia, hakuna changamoto yoyote, lakini usiwe na wasiwasi, ila naomba uniongezee muda kidogo, nitakupa mrejesho uliokuwa upo kamili.
Nitashukuru kama utafanya hivyo Chifu Mkwanda.
Usijali Malkia, niko pamoja na wewe.
Heshima yako Chifu mkuu wa himaya hii Mkwanda.
Naomba mnisikilize kwa makini. Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Nilishazuia mahusiano katika himaya yangu, lakini kuna watu wanajaribu kuiharibu himaya yangu. Wana mahusiano katika himaya yangu na kitu ambacho nilizuia. Sasa nimefuatilia kwa umakini na nimegundua hilo, na sio mara moja, ni zaidi ya mara moja. Kwa maana hiyo, Skoza.
Naam chief.
Ni kijana gani anayeniharibia himaya yangu?
Chief Kimbwaru.
Kimbwaru.
Heshima yako chief.
What? Mbavu. Wewe unaniletea dharau katika himaya yangu, si ndio? Sasa tafanya kitu. Sasa basi, kupitia upumbavu tatoa adhabu, na hiyo itakuwa ni onyo kwenu wote nyinyi. Atakayejaribu mtu mwingine yoyote kuleta mahusiano katika himaya yangu, nitakachokifanya nikibaini tena kwa mtu mwingine yoyote kati yenu, kwa nyinyi wanawake, Nitakachokifanya, tafanya kitu, takata matiti yenu, na nyinyi wanaume takata zakari bafu. Nafikiri nimeeleweka. Sasa basi, wewe kuanzia leo utafanya usafi katika himaya hii ndani ya miaka 3.
Ah, bonge. Ah, mwenyewe kabisa au sio?
Niambie.
Hebu geuka kwanza. Mtoto na kitunguu. Ubababake. Sasa sikia, unajua nini? Achana na mtoto wa chifu yule.
We, koma wewe.
Njoo kwangu, njoo kwangu. Sasa
Wewe ambao hata kufunga mtandio huwezi. Waona nini cha kunipa?
si unajua tena eh?
Wewe.
Au umesahau unajifanya wewe hujui. Achana na mtoto wa chifu.
Wewe.
Kwanza yule mwembamba.
Ongea ambacho kimefanya nisimamishe.
Unajua nini? Wewe mtu wangu wa karibu basi. Achana na yule.
Wewe, oh, shika shika hivyo. Sijakupa ruksa ya kunishika kaka.
Sasa tena mbona unakuwa mkali? Mbona unakuwa mkali? Mtoto na mtuli, ngaji angalie kwanza, hebu geuka uone. Ah, kudadadi. Ya mimi ataniua. Kama nakataza kufanya eti na nini mimi ataniua tu. Hebu zunguka hivi kidogo. Hadi mimi utanifanya naligia. Si unajua tena nini? Unajua nini? Haya ni ya kupanga, haya ni ya kupanga tu. Unasikia? Ngoja nikupange. Hebu tulia nikuonyeshe. Achana na yule mtoto wa chifu. Kale kembamba.
We. Koma wewe. Nakupeleka wapi wewe?
Ah, madam na wewe.
Kama kufunga tu msuli wako unakushinda, mimi nakupeleka wapi?
Ah, mambo ya kazi tu. Hapa ni ya kuongea, haya ni ya kuongea, ni ya kuongea, si unajua tena.
Alafu unanipotezea. Niache, unanipotezea muda.
Sikia. Mimi yani ukiwa na mimi nitakupeleka kwetu twende tukalie numbu, unasikia?
Wewe toka huko. Koma wewe kaka.
Au hutaki kula viazi na maziwa wewe?
Ukiona siku nyingine una pointi ya kuongea, bora usinisimamishe na mambo yangu sawa?
Ha?
Koma.
Sema nini? Yaani hata kama angenikataza wewe lazima naanguka na windo. Yaani mtoto kauta, eh? Kautaka mtoto kauta, I see. Ile Mombasa, Nairobi, Kenya, Uganda. Basi hiyo.
Mtawala ujayo, kuna ujumbe umetoka kwa chifu kwamba unatakiwa kufunga ndoa haraka sana, ikiwezekana kesho asubuhi na mapema uende kwa yule binti ukamweleze unatakiwa kufunga ndoa mapema sana na haraka, kwa sababu ya kauli ya mkuu wetu wa himaya yetu hii ikizungumzwa huwa haipingwi, inatakiwa kutekelezwa kwa haraka sana.
Sawa kiongozi wangu, nimekuelewa. Lakini pia sawa mkuu wangu, sawa chifu wangu, sawa mzazi wangu, nimekuelewa kwa maneno mazuri. Kuhusiana na swala la mimi kwenda kwa yule mkwe wenu, nitalifanyia kazi. Asubuhi sana nitaamka, nitamchukua mlinzi, nitaondoka naye kwenda kumuona na kumpa hizi taarifa. Nina imani kila kitu kitaenda sawa kwa wakati, kiongozi wangu.
Sawa kabisa. Hivi sasa ndio mwanzo wa kuanza kukusimika ili uje kuwa kiongozi bora kama baba yako.
Nashukuru sana kiongozi wangu.
Bwana huyu
Nashukuru sana
sawa kabisa. Hey.
sana kiongozi.
Sawa bwana,
Sawa, haina shida kiongozi wangu.
shukuru sana.
Nashukuru pia.
Shoga yangu, mpendi kweli mtoto wa chifu?
Yaani mimi nampenda mtoto wa chifu, yaani rafiki yangu namuonea wivu ujue.
Sindi, kwa nini rafiki yako?
Rafiki yangu ulikuwa ujue?
Eh.
Yaani mimi namuonea wivu.
Asa sikia nikupe mbinu shoga yangu. Siku tunamwita mtoni Sinde. Tunamwambia twende mtoni tukacheze tukaogelee. Tukisha nanili tunampeleka sehemu ya mbali. Tunamwacha sisi tunakimbia.
Je, chifu akijua?
Chifu ajui. Chifu ajui mimi nakupa wewe ili hata siku na wewe ukiwa malkia na mimi unanibeba na kuwa hata mlinzi wako.
Shoga yangu umeanza. Tupange siku gani ambayo tumpeleke mtoni?
Hata leo. Leo siku mtoni si tunaondoka. Asa nikwambie sisi unaona mashoga zake hao wanacheza. Sisi tunafuata kule kule nakwambia.
Shoga yangu wewe.
Heshima yako mtawala wa baadaye wa himaya hii.
Nilikuwa namuulizia Sinde. Vipi? Nimemkuta?
Hapana, Sinde hayupo, yupo kule mtoni.
Sawa.
Ah.
Waleo Skoza.
Yihu! Kaya yenu mayuwe mhala neze msingile mjeni wasonye. Ino kaya yenu mayuwe mhala neze msingile mjeni wasonye. Oh mame, otate, mami ya mwali lawae. Sosingile wajeni wangila. Tati ya mwali lawae. Sosingile wajeni wangila. Mbuya zangu lawanye. Msingile wajeni wangila. Mami ya mwali tandika mgeni akae. Jelo ni ndoa yako mwanangwe, tegeleza. Unoni usia wangu kwako tegeleza. Ukasekulawa bila ya kulaga, kochi wa mgosi alagwa, hata kwa sherehe mgosi alagwa, kwecho mgosi alagwa, ikabula nechilo mgosi abembelezwa, nechilo mgosi abembelezwa, wamiaga chidevu wamiaga. Jenda ukajeze ukasimba wauya, mwanangu kajeze ukasimba wauya,
Heshima yako mtawala baadaye wa himaya hii.
mwanangu kajeze ukasimba wauya, ukaishi vyedi kwa mgosio, cheyo lulimi uleke unive hivyo.
Sinde.
Abe.
Vipi?
Safi.
Nimekuja hapa na jambo moja tu. Ni jambo ambalo linaniweka matatani sana mimi pamoja na wazazi wangu. Lile swala letu la ndoa naona kabisa linaelekea kukamilika, kwa sababu ndoa yetu inabidi ifanyike haraka iwezekanavyo.
Mbona mapema sana? Bado sijajiandaa, naomba mnipe muda.
Hapana, hatuwezi tukasubiri, kwa sababu hili tamko linatoka kwa chifu mwenyewe ambaye ndo baba yangu. Na kumbuka, tamko la chifu hapaswi mtu yoyote yule hapa kijijini kulipinga.
Kwani huwezi ukaongea nayo yani akaipeleka hata mbele?
Hapana, haiwezekani kwa sababu yule ni baba yangu na pia yule ni chifu. Kwenye kila tamko ambalo najaribu kutoa kwenye hii himaya, hakuna mtu yeyote anaweza kupinga lile tamko. Naomba tuliweke sawa hilo. Ndoa yetu ifungwe na maisha mengine yaendelee.
Sawa, ngoja tuone.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Heshima yako mtawala baadaye.
Mimi kwa nataka kukwambia tu. Kale ka binti unaotaka kukaoa kale, nilimfumania juzi na mwanaume mwingine.
Binti gani unayemzungumzia?
Sinde huyu huyu.
Sindi ambaye namjua mimi?
Eh, yule unaomjua wewe.
Na ni kijana gani anayejaribu kuingilia mahusiano yangu?
Kimbwaru huyu.
Kimbwalu huyu huyu kwa mzee Momba?
Huyu hako hako.
Sawa. Nitalifanyia kazi.
Haya. Sinde. Sinde. Sinde.
Be.
Mambo vipi?
Poa mzima?
Mimi mzima, wewe mzima?
Niko poa.
Sasa nina mambo haya mawili, chagua kunyoa ama kusuka. Wewe kuna siku nilikuwa nimesimama na Kimbwaru.
Kimbwaru?
Eh. Sasa basi, na mambo haya mawili, chagua kunyoa au kusuka. Sijui unanisikia? Sasa basi, ili nilifungie mdomo, chagua kitu hiki kimoja, kamalizane kwenye pori au nikamwambie chifu na kijana wake.
Heshima yako mtukufu Malkia wa himaya hii. Malkia, leo mchana tukiwa kwenye michezo yetu alikuja mtoto wa chifu. Alikuwa akimuulizia Sinde. Sinde hakuwepo kwa muda huo, ila alikuwa mtoni. Tukamwelekeza mtoto wa chifu akaelekea mtoni. Sijajua nini kiliendelea kati ya mtoto wa chifu na Sinde.
Sinde,
Abe mama.
leo ulipokuwa ukitoka mtoni ulikutana na mtoto wa chifu?
Ndiyo mama.
Alikuwa akikwambiaje?
Aliniambia kuwa anatakiwa nioe haraka iwezekanavyo, lakini nilimuomba muda kwa sababu mimi simpendi yeye. Kuna kijana nampenda mama.
Unasemaje?
Lakini mama,
Lakini mama nini? Unajua napambana kiasi gani mimi kumfuatilia mtoto wa chifu? Unajua natumia muda gani mimi kumfuatilia mtoto wa chifu? Alafu unakuja kuniambia upumbavu wako. Utake usitake, lazima utaolewa na mtoto wa chifu.